Habari wapenzi, natumaini mwazima kabisa, karibuni sana. Na leo darasani kwetu tutakwenda kujifunza jinsi ya kufanya extension, lakini sasa hii ni aina nyingine. Tunafanya extension ambayo pia utabana na mtu ataona kama ni nywele yako kabisa. Hatua ya kwanza, tunakwenda kukata mzunguko wa duara. Kama ambavyo unaona, angalia kipande cha nywele yetu jinsi ambavyo tumeacha. Mteja wetu ni ana nywele chache, lakini extension hii itakwenda kumpendeza kabisa. Kwa hiyo extension hii unaweza ukafanya kwa mtu mwenye nywele nyingi na mwenye nywele chache pia. Lakini pia unaweza ukafanya extension hii kwenye nywele natural na zenye dawa. Kikubwa tu ni ile nywele ambayo unatumia iwe na texture ya kuendana na nywele yako. Kama unatumia nywele yenye dawa, basi hakikisha weaving ambayo unatumia iwe inaendana na hizo nywele, inaweza kupea vizuri. Na kama unafanya kwenye nywele natural, hakikisha hiyo nywele ambayo utakwenda kushonea hiyo weaving inafanana kabisa na asili ya nywele natural. Kwa hiyo extension hii unaweza ukafanya kwenye pande zote, nywele ambayo ina dawa na isiyo na dawa. Kikubwa hakikisha tu ile weaving ambayo unashonea ifanane na nywele zako. Haya, baada ya kumaliza kukata ule mduara wetu, tutakwenda kuusuka. Kama ulivyoona tumezungusha duara mwanzo mwisho. Alafu nitakwenda kusuka sasa hizo nywele ambazo zimebaki. Unaona tunazisuka hapo. Hizi nywele ambazo tutazisuka nje, hiyo duara tutaiacha, haitafanya chochote. Itakwenda kusupport weaving yetu baada ya kumaliza kushonea. Kumbuka nimesema unaweza ukafanya kwenye nywele natural na nywele ambayo ina dawa. Kikubwa hakikisha unazingatia nywele ambayo utatumia kwenye kufanyia extension yako, kwa maana ile nywele ya ndani weaving ambayo unashonea. Unaweza ukafanya kwa njia mbili, kwa crochet ama kwa kushonea. Lakini ile nywele kama ni nywele natural, hakikisha nywele unayoshonea ama unayofanyia crochet iwe inafanana exactly kabisa na nywele yake, iwe na asili ya nywele natural. Lakini kama nywele ina dawa, unaweza ukafanyia kwenye weaving nyingi tofauti tofauti ambazo zinaweza zikapea na nywele. Haya, unaona sasa baada ya kumaliza nitaanza kushughulikia zile nywele ambazo tuliziacha. Zenyewe nitaanza kusuka mduara pia, lakini mduara wetu utakuwa na mstari mwembamba, sio mnene kama huo wa kwanza. Huo wa kwanza hizo nywele zitakuja kufumuliwa baada ya kumaliza. Lakini huu mduara naotengeneza sasa hivi wa pili ndo ambao nitakwenda kushonea weaving yangu. Hii extension ukija kubana, unaweza ukabana style tofauti tofauti, lakini pia itakuwezesha kubana mtu asijue kama umeattach. Inakuwa na muonekano ambao ni natural kabisa kama nywele zako. Na unaweza ukatumia kwenye weaving tofauti tofauti. Sisi tuna weaving ambayo tumetumia hapa leo, lakini wewe unaweza ukatumia kwenye weaving ambayo utapenda. Kikubwa inakupa muonekano mzuri na haivimbi kichwani, inakuwa simple sana. Haya, hapa nitakwenda kuzungusha mpaka tutakapomaliza, then tutaendelea. Wakati tunaendelea kufanya extension yetu, napenda kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yetu hii, hakikisha kwanza umesubscribe kwenye channel yetu. Hiyo ni kitu namba moja. Then hakikisha umeweka batani yako ya notification iwe on ili tunapoposti ama tunapo-upload video mpya iweze kukufikia kwa urahisi. Usisahau kulike, usisahau kushare video hii ili wengine nao wapate ujuzi kama sisi ambavyo tunawaletea kupitia YouTube channel yetu hapa. Unaona jinsi ambavyo tunaendelea kusuka, eh? Na kwa wale ambao watahitaji mafunzo yetu ya live, sisi ni chuo cha masuala ya urembo pamoja na ususi, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Na kwa wale ambao wanaulizaga namba za simu, namba yetu ya simu ni 0673 23 23 39, 0673 23 23 39. Haya, hapo ni baada ya kumaliza. Unaona muonekano unavyokuwa. Kwa hiyo hiyo ya ndani ndio ambayo tutakwenda kushonea. Hii kubwa ya nje ambayo tumeisuka tutaiacha. Na jinsi ya kushonea nywele yetu, hakikisha unashonea kama video yetu inavyokuonyesha hapo. Unaona jinsi tulivyogeuza hiyo weaving, inakuwa zile nywele ziko juu, huu mkanda uko chini. Tunashonea kwa design hiyo kama mtu ambaye anataka kubana katikati. Ndivyo ambavyo utashonea weaving yako. Hakikisha unapotaka kushonea, kama utapata shida, rudi kwenye video yetu, angalia jinsi ambavyo tumeweka weaving. Ukiweka tofauti na jinsi ambavyo tumeiweka hapo, inaweza ikakupa matokeo tofauti na tuliyoyapata sisi. Kwa hakikisha unatufuatilia vizuri hatua kwa hatua. Na hizo weaving zangu hapo nimebandanisha mbili. Kama unaangalia vizuri, huo mkanda una pisi mbili kwa pamoja, tumezibandanisha mbili, tumeshonea. Haya, hapo ni baada ya kushonea sasa mzunguko wote. Hakikisha umeshonea kwa ujazo ambao utaona nywele imekaa vizuri. Mteja wetu alikuwa hana nywele nyingi sana, kwa hiyo na sisi tulishonea ile pisi mbili mzunguko mpaka tulipomaliza, hatukuongeza tena.
Kwa hiyo tumeshonea mzunguko wa ile duara mpaka ilipoishia mwishoni, then huo ndo ukawa muonekano sasa baada ya kumaliza. Na hiyo ni style namba 1. Mteja wetu tulimchana weaving yake kwenda nyuma, akawa ameweka hicho hair band hapo mbele. Umeona hiyo hair band yake ameweka, inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo ni style namba 1 ambayo unaweza ukabana, ukaziachia nywele zako na zikawa smart kabisa. Mbele unaona tulifumua zile nywele na tukazipasi. Na kama hauna access ya pasi, unaweza tu ukazichana, ukazipaka mafuta vizuri, ukazilaza pamoja na weaving yako. Lakini ukiwa na pasi unaweza ukazipasi na ukapata matokeo kama hayo. Haya, hiyo ni style namba 2. Mteja wetu tumemchana vizuri, then amebana katikati. Unaona, hiyo ni style namba 2, tumebana kati. Angalia jinsi ilivyo natural. Mtu anaweza sijue kabisa, yani haijavimba mahali, hakuna mahali kuna kuonyesha weaving imetuna. Wengine wanashonea lakini unakosa muonekano mzuri weaving na tuna. Angalia mteja ni ana nywele chache sana, lakini tumejaribu kumshonea na ikakaa vizuri. Then tutakwenda kuona style namba 3 ambayo ni hiyo hapo. Unaona jinsi ambavyo tumembana. Unaona jinsi ambavyo inakaa vizuri. Then tutakwenda kuona ya mwisho ambayo atapasua sasa, kupasua na kubania sehemu ya kichogoni huku chini. Kwa hiyo kikubwa unapofanya hizi natural extension unaweza kubadilisha style tofauti tofauti na ikawa na muonekano mzuri kabisa. Jamani, mimi nawapenda sana na ndio maana tunajitahidi kuwaletea vitu ambavyo ni vizuri. Na kusisitiza, kama utakuwa unapata changamoto wakati unafanya practical zako, hakikisha unarudi kwenye video zetu, unafuatilia hatua kwa hatua, unaielewa vizuri, then unakwenda kujaribu. Kwa wale ambao watapenda kututumia feedback, namba ya feedback ni hiyo hiyo ambayo tumehitaji hapo, 0673232339. Unaweza ukatutumia hapo au ukapiga simu utakapopata changamoto yoyote wakati unafanya practical yako. Kumbuka hiyo ni natural extension ambayo tumeifanya na ni njia ya duara. Hiyo ni style ya mwisho. Sasa umeona tumebadilisha, mteja wetu amekata way ya katikati, amenyoosha nywele zake na amebania nyuma kabisa kichogoni. Hebu angalia, ni style nyingi zimetoka katika sehemu moja. Tumetengeneza tu extension moja, natural extension, lakini imekwenda kutoa style tofauti na unamuona jinsi ambavyo mteja anaonekana vizuri kabisa. Na kumbuka pia unaweza ukatumia weaving tofauti na ambayo tumetumia sisi. Kikubwa tu iweze kupea vizuri na nywele za mteja wako. Hakikisha umetumia rangi sawa na nywele ya mteja wako ili kupata matokeo mazuri. Mimi niseme nawapenda sana. Karibuni tena kwa darasa lingine. Nitakwenda kuandaa kipindi kizuri ambacho tutakwenda kuposti hapa kwenye YouTube channel yetu. Karibuni sana.